Wewe unafikiria huko Kisii hata hii maneno mnasikia sikia mtu atatoboa? Kama hamkutoboa hiyo wakati ingine mlikuwa na nguvu. Saa hii my friend, mimi niko hapo na mimi ni chief whip bwana, wacha kucheza. Tutawhip nyinyi mpaka na viboko. Iko sawa, iko sawa? Yes, ile wakati nguvu ilikuwa mingi. Sasa saa hii hakuna kitu mko acha. Watu wanakuja kuchezea chezea hapa rais. Lazima pia yeye amalize yake 10. Ama namna gani? Akimaliza yake 10, mimi na Kimani Ichung'wah tutakuja hapa tuwabembeleze mtupatie yetu. Ama hatutoshi? Si huyu Kimani Ichung'wah anatosha? Na si mimi natosha pia? Yes. Hata nimeona waheshimiwa wengine wakicomplain juu ya IEBC. Sasa wewe unaenda kwa TV kucomplain juu ya IEBC. Kabla ya hiyo TV, kila weekend mnakutana kwa kakijiji kamoja, wanaume 7 na mwanamke mmoja. Mnakutana kwa kijiji moja every weekend kukula. Bwana, si hata mchunga afya yenu mtakuwa wakubwa sana. Kula, si mtoke hata mjue Nandi Hills inatoshana aje. Mtoke muende Uasin Gishu, mtoke muende Kisumu. Sasa mnakutana kwa kijiji kamoja kucomplain. Mnakutana kwa kijiji moja kutaja mwanaume mmoja. Sisi tuko hapa hapa. Mheshimiwa Kindiki saa hii ako Meru. Akitoka hapo atakuwa Kiambu. Wabunge wengine Mheshimiwa Aaron Cheruiyot ako kwingine. Nyinyi watu 7 very lazy bwana. Tafuta kitu ya kufanya. Mnakutana area moja, mnaongea tu kitu moja, mko 7 kakona kamoja. Ai! Ai bwana. Alafu mnasema sijui must go kwa bedroom yako kwenda kabisa. Nasema must go aje, mko tu you are too lazy. Hata watu wa kusema must go bwana, si mkuwe na ka nguvu kidogo. Mko, bwana, jana mlikutana tu kwa harusi. Bwana, si mtafute kitu ya maana. Ai! You are too lazy. Kwa TV asubuhi, lunch, press conference. Ukijaribu sana ni kuonekana kwa matanga area moja ya Ukambani. Bwana, must go itakuwa Ukambani peke yake.